Mlangoni ofisi ya mchungaji, viongozi wote wa idara na wamama wachungaji na wageni wetu wa majimbo jirani, tujipange pale kwenye ofisi ya mchungaji, na huku ndani tutasimamisha kidogo kwa ajili ya brass band. Mungu awabariki sana. Amen. Tuchangamke wanawake.
Basi tayari kama mapela mdogo. Sawa. Ngapi hapo?
Wamependeza hawajapendeza? Hebu washangilie wanawake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Amen. Amen. Ni wakati mwingine tena nitakaribisha kwaya ya jimbo la Kinondoni. Kwaya ya jimbo la Kinondoni, karibuni. Tufanye kama wanajeshi. Chap kwa chap. Kwaya ya jimbo, chap chap.
Tumejifunza nini? Hakuna kuzeeka kwanza. Umeona kuna wazee lakini kama vijana. Hii kwaya sio ya wazee na vijana, ni kwaya ya nini? Ya jimbo. Una sifa zote za kujiunga. Na pia mwambie jirani yako, wewe mwanamke, mwambie wewe ni wa thamani. Umezaa rais, umezaa viongozi. Kwa hiyo jithamini. Wewe ni mtu mkubwa. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Amen. Amen, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa wageni wetu. Tunawakaribisha wachungaji na viongozi meza kuu. Amina. Ni wakati mwingine tena ninapenda kuwatambulisha kwenu viongozi wa idara. Mpo viongozi wa idara? Hebu simameni mnyoshe mikono juu kwa ushindi. Amen. Amina. Na hapa pia tunao mama zetu walezi wa idara ambao wanatulea wanawake kwenye chama cha Mahali Pamoja. Amen. Mama zetu wachungaji, simameni juu mkiwa mmependeza. Amen. Wamependeza, hawajapendeza? Amina. Tukae mama zetu. Mungu awabariki sana, mmetutia moyo. Na pia ndani ya kongamano hili tunao wajumbe. Hebu tusimame wajumbe wote. Simama wajumbe wote. Amen. Amina, amina. Mungu awabariki sana. Mwambie jirani yako hongera kwa kuja. Usingekuja kambi isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakati mwingine tena nitampa maiki makamu mkurugenzi amlete mkurugenzi wetu. Akiwa anakuja, simama mwanamke, jeshi kubwa, simama. Amina.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Mmependeza. Amina. Basi wakati huu nimlete mkurugenzi wetu. Karibu.
Hebu tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ambayo tuliyoisubiri imefika. Kwa hiyo na mimi nina furaha zote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba Askofu na ofisi yako na wajumbe kutoka majimbo mengine na wachungaji, karibuni sana hapa kwenye kambi letu Msasani, kanisa la Galilaya. Tunawapenda na tunawakaribisha sana. Amen. Amen, amen. Basi nami kazi yangu kwa muda huu ni kidogo tu, ni kutoa utambulisho ambao unanihusu mimi, unaonihusu kwa sababu leo kuna meza kuu imejaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwanza kabisa mimi siko peke yangu, ninayo ofisi yangu. Kwa hiyo ningependa niwatambulishe, hebu mfike hapa mara moja viongozi wenzangu. Kimbieni mara moja mfike, ni vijana sivyo? Amen. Hey, mwazini wetu yuko wapi? Amen, amen. Amen. Basi nitaanza na mhazini wetu ajitambulishe. Karibu.
Wanawake, jeshi kubwa. Wanawake, jeshi kubwa. Mungu awabariki sana, mnatupa raha mioyoni mwetu tunapowaona hivi nyuso zenu. Mungu awabariki, tunafurahi kuwapo hapa. Naitwa Mama Mitengo, mimi ni mhazini. Mungu awatunze.
Amen. Barikiwe sana mhazini wetu. Kazi yako ni njema na yamkini ndio imetupa furaha mahali hapa. Jana tulikuwa na somo zuri la uchumi, tukajifunza kumbe kuna afya ya uchumi. Kwa hiyo afya ya uchumi na wewe kama mhazini basi ndio idara yako hiyo. Bwana akubariki sana. Basi tunaye katibu wetu, karibu katibu.
Bwana asifiwe. Amina. Kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Bilegea, ni katibu kwa wakati huu wa upande wa WWI. Mungu awabariki sana.
Ninaye pia msaidizi wangu wa karibu sana ambaye ni makamu mkurugenzi, mtumishi wa Mungu akijulikana alimaarufu kama Mama Mchungaji Mbaringa au Fidela Mbaringa. Karibu mama.
Haleluya! Ninawapenda, karibuni sana kwenye kambi letu. Naitwa
Barikiwe sana dada. Haleluya, haleluya. Basi mnaweza mkaenda mkakaa. Amen. Basi kwa nafasi yangu kama mkurugenzi, nayo furaha tena kuwakaribisha wakurugenzi wenzangu kutoka katika majimbo yaliyomo ndani ya kanda yetu ya Mashariki. Nimewaona wamekuja kwa wingi wao. Bwana wabariki sana. Sasa hao nitakuwa nawaita kama walivyokuja, nikianza na jimbo la Ubungo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mkurugenzi na ofisi yako, mtusalimie.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa Ubungo tunasikia raha sana kuwepo hapa. Sisi ni mapacha, sisi ni akina Kurwa. Haleluya. Sisi akina Doto. Nilisahau. Yaani mwaka ule maaskofu wametutenganisha, tulikuwa tuna maumivu, kumbe mtu akifanyiwa operation anakuwa bado, ila maumivu sasa hivi yameisha. Kwa kweli tuko vizuri, tunasikia vizuri kuwepo mahali hapa. Tunatokea Ubungo, na nichukue nafasi kwa sababu sitaongea tena, wataongea wenzangu, kwamba na sisi tutakuwa tuna kambi mwezi wa 3 tarehe 18 mpaka 22. Tunawakaribisha sana. Nyinyi ni ndugu zetu, karibuni. Taratibu za kuingia pale katibu wenu atawaambia, katibu wenu wa jimbo atawaambia pale mnaingieje. Haleluya! Lakini bila kuchelewa, nimekuja na ndugu zangu hawa. Ndio maana nimesema sisi ni akina Doto, tumekuja wote.
Amina. Kwa sababu wapo watasema, lakini mimi majina yangu naitwa Maria Chambogo, ni mama mchungaji pale Temboni, lakini mkurugenzi jimbo la Ubungo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunafurahi kuja kwa ndugu zetu. Mungu awabariki wamama kwa kuitikia. Mmeufurahisha moyo wa Mungu. Mimi ni makamu mkurugenzi, naitwa Ansila Langula, mama mchungaji pale Kimara Bonyokwa. Sasa hivi ni makamu mkurugenzi WWI Ubungo. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake. Amen. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sisi kule nje tunasema mmetisha. Haleluya. Nimefurahi sana kuwaona. Jina langu naitwa Yvonne Kadiri, ni katibu wa jimbo la Ubungo. Tumekuja kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ametenda. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini kingine, kwa sababu sisi tunapenda kujiangalia angalia sana, usiache kuangalia Sibuka Television. Amina. Utatuona live. Haleluya. Channel yetu mnaijua? Star Times 111 111. Amina. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Kipende cha kwako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tusalimiane kwa kupungiana mikono hewani. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naitwa Niku Mwaisunga, mtunza hazina jimbo letu zuri la Ubungo, na ni mama mchungaji Bonde la Baraka. Mungu awabariki.
Amina. Lakini hatujaja mikono mitupu, tumekuja na sadaka kidogo, mkurugenzi, ikusaidie, maana kuna wageni wengi wiki hii.
Amen. Haleluya.
Basi naomba kukabidhi.
Apokee. Weka zile kwa wapi? Akae karibu kupokea. Amina. Basi niwaite ndugu zetu kutoka Ilala. Niliwaona. Amen. Mtumishi wa Mungu karibu. Maiki yako mpatie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninayo furaha kubwa sana kuwaona kambi nzuri, limependeza.
Amen.
Hongera sana mkurugenzi na kamati yako. Mungu aendelee kukutunza. Lakini wenzangu wako njiani wanakuja, mimi nimeshafika.
Amen. Amen.
Na mimi pia nimekuja na sadaka mahali hapa.
Haleluya.
Nimekuja na sadaka mahali hapa, naomba mkurugenzi uipokee.
Amen.
Lakini kwa majina naitwa Bi Alexis Mbila, natoka jimbo la Ilala, ni mkurugenzi mahali pale kwa kipindi hiki, lakini pia ni mama mchungaji Tabata Msimbazi.
Amen.
Karibuni sana.
Amen. Amina. Bwana akubariki mama. Barikiwe sana. Amina. Amina. Niwakaribishe WWF kutoka jimbo la Kibaha. Nimemwona mtumishi wa Mungu Mama Minagwa na ofisi yake, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu kutoka mkoani, nadhani wote mmetoka Dar es Salaam, si ndio? Sisi tu kuleta habari kutoka mkoani. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia kusafiri salama kutoka mkoani mpaka kufika mahali. Kumbe kuna na Bagamoyo. Lakini tunamshukuru tuko wawili, wenzetu wana udhuru hawakuweza kufika. Sisi tumepata neema ya kuwepo. Niko pamoja na mweka hazina wa jimbo la Kibaha, na kwa sababu tunajua viongozi sasa wana stress, mambo ni mengi, tukasema basi kwa sehemu tumebeba sehemu ya kupunguza stress yao. Kwa hiyo kwa hiki tutakachowakabidhi itapunguza sehemu ya stress.
Amen.
Mungu awabariki. Karibu mweka hazina.
Mbarikiwe sana jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane hewani. Na wapendwa watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Hongereni kwa semina nzuri. Na mimi sina mengi ya kuongea. Kwa majina naitwa Catherine Hazina, jimbo la Kibaha. Mungu awabariki. Karibuni Kibaha.
Sibuka ni 132, sio 111. 132, kingamuzi cha Star Times antena. Mbarikiwe.
Amen. Haleluya, mbarikiwe sana watu wa jimbo la Kibaha. Tunao ndugu zetu kutoka Temeke. Temeke, karibu sana kiongozi, hebu tumshangilie. Temeke mbali, kutoka Temeke mpaka huku. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda wana wa Injili.
Amen.
Nitoe shukrani kubwa kwa mkurugenzi wetu. Mungu akubariki mama kwa kazi njema pamoja na ofisi yako. Natoka jimbo la Temeke. Mkurugenzi wetu hatumuoni hapa, amepata dharura. Makamu anaumwa na mtunza hazina kuna siku alikuwa anatoka kwenye kikao pale Sinza akapata ajali, basi bado inamsumbua, lakini kwa majira wote tutakuwepo tena. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Sara Samson, niko pale Keko Juu, lakini majira haya ni katibu WWI jimbo la Temeke. Amen.
Amen.
Bila kupoteza muda, mama atukuja mkono mtupu, tunajua una ugeni mkubwa.
Haleluya. Mbarikiwe sana.
Kwa hiyo mkurugenzi wangu pamoja na ofisi yake wamenituma ili tupate kubariki ofisi yako.
Amen.
Amen. Ubarikiwe na Bwana.
Amen. Barikiwe sana Temeke, wasalimie, wape pole ambao ni wadhaifu. Amen. Tuna ndugu yetu ametoka mbali, Bagamoyo. Ni upendo tu. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana wanawake. Wanawake. Mimi sijaona kama jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi kubwa, jeshi linakaaga chini. Wanawake, wanawake, haleluya! Mungu awabariki sana. Naomba tukae. Tunamshukuru Mungu kwa kweli ametusafirisha salama. Mkurugenzi wetu bado ni dhaifu. Makamu mkurugenzi amefiwa na mshirika wake jana mchana, kwa yuko msibani. Mimi ni katibu wa jimbo la Bagamoyo. Bwana Yesu asifiwe. Jimbo zuri sana tena jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kututetea, na mtunza hazina wangu yuko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaungana pamoja naye, lakini na sisi hatujaja mikono mitupu mkurugenzi.
Wow.
Tumekuja na maji kidogo. Mungu awabariki sana.
Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Kigamboni naona hawajafika, au hapo hawajafika. Amina, watakuwa wako njiani. Basi watumishi wa Mungu, ndivyo tunavyoishi katika kanda yetu chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu, mkurugenzi wetu ambaye baadaye atatambulishwa. Tuna ushirikiano wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kwa nafasi yangu sasa naomba nimkaribishe kiongozi wangu ambaye ni mgeni wa kanda aje aendelee na ukaribisho. Karibu mtumishi wa Mungu Mama Kazoka, mwazini wa kanda. Karibu mama.
Haleluya. Wanawake, sijaona jeshi, hawapigani, wamekaa. Wanawake, wanawake, jeshi kubwa. Ehe, ehe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawapenda. Nawapenda wageni wote wa kambi nzima. Wageni watumishi wa Mungu nawapenda. Viongozi wetu tunawapenda. Amina. Na mimi nina sehemu yangu ya kuweza kuwatambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Grace Kazoka. Kwa wakati huu Mungu amependa niwe mtunza hazina wa kanda ya Mashariki. Tunatumika na viongozi wenzangu. Lakini kwa leo Mungu amenipendelea niwe mgeni wa kambi hii. Hebu tumshangilie Mungu. Mungu amenipendelea. Amina. Lakini nina viongozi wangu na mimi. Haleluya.
Kiongozi wangu ambaye ni mkurugenzi wa kanda, ninakwenda kumkaribisha, atawasalimia na pia atatuletea kiongozi wetu wa taifa ambaye ametutembelea katika kambi yetu. Karibu mkurugenzi wa kanda.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake. Hebu tukae. Ninawasalimia sana katika jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimefurahi sana kuwaona mkurugenzi wa jimbo pamoja na kamati yako. Mungu awabariki sana kwa maandalizi mazuri sana ya kongamano. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona viongozi wa majimbo. Mungu awabariki sana kwa ushirikiano. Tuendelee hivi hivi, tutalipwa tusipozimia mioyo. Sante viongozi wa jimbo. Na sisi kwenye ofisi yetu tuko wanne. Tunaye mwazina, yeye ndio mgeni wa kambi kutoka kanda, na pia tunaye katibu wetu Mchungaji Erika Andulile, tunaye makamu Mama Evelyn Mbuna, na mimi mkurugenzi naitwa Mama Mchungaji Diana Mwasota au mwinjilisti Diana Mwasota. Na kwa majira haya Mungu imempendeza, mimi ni mkurugenzi, lakini mahali hapa nimekuja kama mama mchungaji, maana mwakilishi wetu wa kanda yupo mgeni wa kanda ambaye ni Mama Kazoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni furaha yangu sana sana kumuona mkurugenzi wetu wa taifa yupo katikati yetu. Amen. Ni jambo la baraka sana, tunamshukuru Mungu yupo katikati yetu, na ninapoenda kumkaribisha, naomba wana wa Mungu tusimame tumkaribishe mama yetu. Mama, mama, mama huyo, mama yetu tunampenda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, jeshi kubwa. Wanawake, jeshi kubwa. Kauli mbiu yetu, kanisa langu, naomba tukae. Amen. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Nimefurahi kuwaona watu wote. Nimefurahi kuona umoja wa kanda ya Mashariki. Mungu akubariki mkurugenzi kwa kazi njema ya kuwaunganisha hawa watu. Amen. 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 Wakimalizika kuunganika viongozi, wanawake wote ni kitu kimoja kwenye kanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkurugenzi wa kanda, wa jimbo pamoja na ofisi yako ninashukuru sana. Pia ninashukuru uongozi wa EAGT ngazi ya kiaskofu kuwepo hapa na sisi kutupa nafasi wanawake kufanya hapa. Lakini pia tunamshukuru sana Mama Mbepela, mchungaji mwenyeji wa kanisa hili, kwa niaba ya jimbo hili. Amen. Kukubali wanawake tukusanyike mahali hapa. Kwa hakika tutamwona Bwana. Amen. Lakini naomba niseme kitu kimoja kama kiongozi. Amen. Niseme nisiseme? Sasa wanawake, mnapoambiwa kwamba kiongozi wenu wa jimbo anakuja, kwa nini hamsimami? Mimi kama kiongozi lazima hilo niliseme. Mnaambiwa sasa tunamkaribisha sijui katibu, ni kiongozi wenu wa jimbo WWI, ni kiongozi mkubwa kwenye jimbo. Sisi tumekuja tumedandia, lakini hawa hapa wanne ndio viongozi wenu. Sasa wengine wamesimama, wengine wamekaa. Hii itifaki haikai vizuri. Hebu mwambie mwenzako, hii itifaki haikai vizuri. Kiongozi yoyote anapotambulishwa hapa au popote pale, ni sharti wengine wasimame. Amen. Anapokuja mbele ndio itifaki iko hivyo.
Na tunajifunzaga kule lakini watu hawashiki. Sasa tutaonekanaga mabongolala mpaka lini wakati mpaka TV Sibuka tunayo? Amen. Ninakwambia kwenye TV tutaonekana waajabu. Asimame mkurugenzi wa jimbo, watu wamekaa wanauliza kanisa gani hilo? Anasema EAGT. Akina nani hao? WWI. Shindwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi wa jimbo yote anapokuja WWI asimame. Alafu nimeshangazwa sana. Kiongozi mkubwa, mkurugenzi kabisa wa kanda yenu anaambiwa simama, anakuja hapa mmekaa. Hebu mwambie mwenzako ha. Mwambie dharau gani hizi? Mmekaa. Hili lazima tuseme, unajua panapokosewa tunanyoosha pale pale. Ukipeleka baadaye anakuwa majungu. Si ndio? Kwa hiyo hiyo hatuikubali. Mwambie mwenzako hatukubali. Hatukubali. Hiyo sio itifaki. Kwa hiyo anakuja mkurugenzi wa kanda hapo asimame, watu wamekaa. Mhazina wa kanda asimame, eti amekaa. Wanasema mkurugenzi wa taifa hapo amejitahidi, Mama Mwasota asingesema lolote, walikuwa wamekaa. Hapo ni Mama Mwasota ndio kapamba pamba. Simameni wanawake, simameni, vinginevyo hamna kitu. Hii hatukubali. Amen. Tunayasema hapa, tunayasema kwenye kanda, tunayasema kwenye taifa. Astahilie heshima apewe heshima, astahilie hofu apewe hofu. Si ndivyo jamani? Amen. Amen. Angalau kwa majira haya, si ndio watu wamesema majira haya? Si majira haya ya miaka 5, mwaka kesho tunaanza mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mimi niko hivyo, huwa mimi niko hivyo, viongozi wa majimbo wananijua mimi niko hivyo, tinga tinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hapa pamekosewa, tunatakiwa kupanyoosha. Amina. Amina. Hapa amekuja mhasibu wa kanda, ni mgeni wa mkutano. Lakini huyu mkurugenzi hili ni jimbo lake. Lakini bado ni mkurugenzi. Hebu mwambie mwenzako bado ni mkurugenzi. Usione anasema mimi sio mgeni wa kanda wa kambi ukazania sasa cheo kimeshuka. Heshima iko pale pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bado wana amani? Amen. Haleluya. Unajua penye ukweli hata kama amani haitawali, lakini Yesu Kristo anakaa pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wakija sasa hawa baba zetu hawa viongozi wa jimbo, hawa ndio muhimili. Kurugenzi zote iwe kanda iko chini ya muhimili wa ngazi ya kiaskofu. Kwenye jimbo tuko chini ya huu muhimili. Taifa tuko chini ya muhimili wa askofu mkuu. Sasa hawa hapa, bila hawa ili kongamano hapa halipo. Mnanielewa? Sasa wanapoambiwa tuwakaribishe, msimame, hawa ndio baba zetu, mshangilieni Bwana kwa makofi. Haleluya. Amen, amen. Tunasimama, si ndio jamani? Tunaonyesha shamra shamra na heshima na jinsi ambavyo tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutaonana wakati wa masomo. Karibu mkurugenzi.
Barikiwe sana mama. Mkurugenzi, nikuhakikishie kwamba wanawake wa Kinondoni tunasimama kwenye ile Ayubu 22 na mstari wa 21 kwamba mjue sana Mungu iliyo na amani. Na sisi watu wa Kinondoni tunamjua sana Mungu, kwa hiyo amani yetu imeongezeka. Amen. Basi nichukue nafasi hii ya kipekee tena nimkaribishe mwenyeji wetu. Sikumkaribishe pale mwanzoni kwa sababu najua kwamba ana nafasi ambaye atakaribishwa baadaye na kiongozi wake, lakini kwa sababu ndio mwenyeji wetu hapa, nikaona kwamba ni busara nimkaribishe, nimtambulishe au akaribishe ili tuwe na amani, tuendelee na mambo yaliyoko mbele. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Margaret Mbepela.
Amen. Haleluya. Kwa kweli nimeambiwa mchungaji mwenyeji, hebu niseme hivi, hivi viti vilivyoko hapa hivi, niwaombe wale wachungaji waliokaa hapa nyuma, wengine waje wakae hapa mbele. Sisi wanawake turudi tukae kule, tuwatangulize wa baba zetu hapa, huko watakapotoka kina baba hao, ndio sisi tena tuje tukakae huko. Amen. Karibuni watumishi wa Mungu mkae hapa. Ingawa wachache sio wangapi. Niombe kiti kingine kiongezeke kije hata hapa hivi.
Na viti vingine nimeona kama vimekaa tu huko havijakaliwa na watu. Tuombe wachungaji leo. Kasoro hiki kimoja tu cha mpiga keyboard hiki. Jamani, kanisa letu ni dogo, na ndio maana tunatamani Mungu akitusaidia tujenge tena. Tuna ujenzi, tunatarajia tuanze kujenga hapo baadaye. Tumeshachora ramani, sasa ndio tunapitisha pitisha, lakini tumetengeneza vitabu hivi kwa ajili ya mtuunge mkono. Biblia inasema aliyenacho ataongezewa, asiyenacho atanyang'anywa hata na kile kidogo alichonacho. Kwa hii ndio ufunguo wetu. Tulia kitabu hiki kwa shilingi 5,000 na hiki kwa shilingi 5,000. Kipo hiki kinasema vifahamu vita vyako vya imani, lakini kipo hiki kinasema faida ya mwanamke jasiri katika maisha. Sasa mimi ni mwanamke katika maisha, najituma, natamani kumjengea Bwana mahali hapa. Hebu jamani, nisamehe kidogo, kwa sababu naona tunapata tabu mara nyingine kwa kutokutumia ujasiri wetu ambao Mungu ametupa. Tunatamani kujenga majengo, tumechora ramani hii inapitishwa sasa hivi, tunapigiwa. Hebu tuwaonyeshe kwanza watumishi wa Mungu, onyesha kwanza huku. Tuna ramani hii ambayo tunatarajia kuanza kuijenga mahali hapa. Tuna jengo la kuabudia ambalo unaona limeandikwa EAGT Msasani hii hapa. Lakini kuna jengo hili hapa nyuma hili lina ghorofa kama 5. Kwa hiyo tunatamani sana kama tukimaliza, kuna ukumbi mkubwa wa kufanyia mikutano kama hii, kuna vyumba vya kulala, kuna maofisi na kuna hilo kanisa. Lakini sasa ukiona vitu kama hivi ni vikubwa unatishika, unasema tutapata wapi pesa? Pesa huwa ni za Mungu. Zinapatikanaje? Zinapatikana kwa kumwamini Mungu, kwa imani. Tunaona Ibrahimu aliweza kumiliki, yani kwa imani Ibrahimu alipata mtoto, na kwa imani akamilikishwa utajiri wote na kila kitu. Sasa huyo ni baba yetu. Kwa hiyo sasa mimi nawasalimu kwa salamu hizi kwa sababu naona tunabanana, tunapata tabu. Nasema Mungu tusaidie. Sisi sio maskini, matajiri. Utajiri wetu upo katika Mungu. Kwa hiyo mama amesema mama mchungaji mwenyeji. Mimi ni mwenyeji kweli wa hapa. Namshukuru Mungu sana kwa askofu kwanza, askofu wangu huyu John Mteka kuruhusu kufanyia kongamano hapa. Sababu najua kibali kimetoka kwenye ofisi hii. Niseme Mungu awabariki kwa kuniheshimu, sababu hii ni heshima kubwa. Na nimetoka kwenu, Mungu amepitisha kwenu. Nasema asante sana kwa ugeni huu. Kwa kweli nashindwa tu namna ya kufanya, kwa sababu nyumba hii ingekuwa kama puto ningesema nitanue sasa hivi. Lakini ndio hivi sasa. Ndio maana tunataka tuibomoe, tuipanue. Niwakaribishe sana akina mama, viongozi wa chama cha Mahali Pamoja, wajumbe, lakini niwakaribishe sana watumishi wa Mungu, wachungaji, baba zetu mnaotulea. Kweli nawapenda sana wachungaji, mmetulea sana, mmetulea kutoka mbali. Kama tunasahau basi tunakuwa wapumbavu katika akili. Ndio maana unapoenda kwa mchungaji usiende mikono mitupu. Nenda na mkate, nenda na sukari hata kilo moja, nenda na chochote kile, nenda kwa mchungaji, kamsalimie mchungaji. Mungu atusaidie. Pia nashukuru sana kwa ajili ya ofisi ya Dada jimbo la Kinondoni kuweza tunakurudi tena hapa. Hii ni mara kama ya tatu sasa unarudi. Mungu awabariki sana kwa kufikiri tuende Msasani, kwa sababu makanisa yako mengi, kuna Kilimani. Kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Mgoela nimefika kule. Lakini kwa nini wamekuja Msasani? Basi iko heshima ya Mungu. Namrudishia Mungu utukufu. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya viongozi wangu wa kanda, mkurugenzi wa kanda pamoja na kamati yake. Mungu awabariki. Najua mnanipenda. Mungu awabariki sana. Lakini namshukuru Mungu pia kwa mama yangu, mlezi wetu mkuu, kiongozi wetu wa mama. Mungu alitupa jembe. Ametupa jembe. Lazima tujivunie. Ukiona mtu anasimama mbele ya halaiki anasema ukweli, maanake huyo ni jembe na limetumwa na Mungu kuondoa visiki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kujipatia mama huyu mlezi wetu.
Mkurugenzi wetu wa taifa. Mungu akubariki sana mama wangu. Asanteni sana, sina maneno mengi sana, wakaribisha mahali hapa ni pafinyu, lakini kwa sababu ni Mungu amewaleta, basi msiniangalie mimi, mwangalie Mungu aliyewaleta. Mkae kwa amani, kama alivyosema mkurugenzi wetu hapa wa jimbo, amesema wanawake wa jimbo la Kinondoni hawana la kuwakwaza, wamemjua sana Bwana. Ninaamini tutachukuliana katika mambo yote, tutaimaliza kambi tukiwa na amani ya Kristo. Bwana wabariki sana. Ila usisahau kuniunga mkono kununua kitabu kwa shilingi 5,000. Ni kitabu kizuri sana, kinasema mwanamke jasiri ni mvumilivu, ni mtoaji, amina, ni mwombaji. Ni kizuri sana, ni vizuri vitabu hivi. Oh, barikiwe sana mama yangu. Asante kwa kuniunga mkono. Siku nyingine utashangaa utakuta jengo limesimama hapa. Mungu awabariki sana. Asante mkurugenzi kwa kunipa nafasi.
Amina. Barikiwe mchungaji. Ni mama mmoja mkarimu sana. Mimi nimefanya kazi naye zaidi ya miaka 15 kuanzia kwenye jimbo. Tunapendana dada yangu, Bwana kubariki sana. Na yote ambayo maono ulionayo yatatimia, kwa sababu wewe ni jasiri kama ulivyotufundisha jana. Haleluya. Amen. Basi naona mimi muda wangu wa utambulisho ndio unafika mwisho, lakini tunayo taarifa fupi ya kazi yetu. Nitamkaribisha katibu aje asome hiyo taarifa. Karibu katibu. Jana tulikuwa na somo la afya, kitabu kimeshatoka, kiko pale nje. Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niwakumbushe tuko live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimwona jirani yako analala mshtue, mwambie uko live. Amen. Amina. Nitasoma taarifa ya utendaji kazi wa WWI jimbo la Kinondoni kuanzia mwezi Machi 2023 hadi Februari 2024. Utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu. Idara hii yetu ya WWI jimboni kwetu, tuko mbele zako leo kutoa ripoti yetu ya utendaji kazi toka kambi la mwaka jana mwezi Februari hadi mwaka huu unapofungua kambi letu la mwaka 2024. Uongozi uliopo ni kama ifuatavyo: Mkurugenzi Veronica Mgoela, makamu mkurugenzi Fidea Mbalinga, katibu Elizabeth Bilegea na mwazini ni Suma Mitengo. Idadi ya idara ndani ya jimbo letu tuko idara 49 na zilizo hai ni idara 43. Malengo ambayo tuliyojipangia na kuyatekeleza mwaka 2023 hadi kambi hili ni kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ilikuwa kuwa na maombi ya viongozi wa jimbo peke yao, yani sisi wanne, kila baada ya miezi mitatu. Na lengo la pili kuwa na maombi ya pamoja ya viongozi wa idara makanisani pamoja na wanawake na mabinti zao mara moja kila baada ya miezi mitatu. Lengo la tatu ilikuwa ni kuwa na vikao vya idara kutoka katika vyama vya mahali pamoja kila mwezi. Na lengo la nne ilikuwa ni kuandaa na kufanikisha kambi la kanda mnamo mwezi Juni na kambi la taifa ambayo ilifanyika mwezi Septemba ndani ya mwaka 2023, na pia na kuandaa kambi la jimbo la mwaka huu mwaka 2024. Na lengo la tano ilikuwa ni kuandaa na kuwahimiza wanawake na mabinti zao kuhudhuria kambi ya maombi ya kanda ya siku moja ambayo yalifanyika mwezi Januari mwaka 2024 na maombi ya kitaifa ya siku tatu kavu ambayo yalifanyika mwezi Mei mwaka 2023. Lengo la sita ilikuwa ni kuandaa na kuwahimiza wanawake kuweza kutegemeza wachungaji makanisani kwao. Na lengo la saba ilikuwa ni kutembelea idara za WWI kwenye makanisa na pia kufungua idara kwenye makanisa ambayo ndio yameingia jimboni. Na lengo la nane ilikuwa ni kununua laptop Ya ofisi. Mambo ambayo tumeyatekeleza mwaka 2023. Namba 1, vikao vya jimbo kila mwezi. Tumefanikiwa kuwa na vikao kila mwisho wa mwezi vinavyofanyika katika kanisa la EAGT Kilimani. Mungu akubariki sana mchungaji kwa kutupokea. Na jambo la pili tulilolitekeleza, kambi ya maombi ya kanda na taifa. Tulifanikiwa kuwahimiza wanawake kuhudhuria maombi siku moja ya kanda yaliyofanyika katika kanisa la EAGT Sinza tarehe 19 mwezi wa kwanza 2024. Jumla ya wanawake 42 waliweza kuhudhuria. Mungu awabariki wachungaji pia kwa kuwaleta wanawake. Na pia tulifanikiwa kuwa na maombi ya siku tatu kavu ya taifa kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi Mei mwaka jana. Na mahudhurio yalikuwa wanawake na mabinti zao kutoka jimboni kwetu walikuwa wanawake 104. Na kituo cha maombi kilikuwa kanisa la EAGT Kilimani Mbezi Juu. Kambi ya jimbo. Tumefanikiwa kuandaa kambi ya jimbo letu la mwaka huu mwaka 2024 ambalo limeanza jana tarehe 19 mwezi wa pili 2024 hapa kanisa la EAGT Msasani Galilaya, na leo wewe baba askofu unaenda kulifungua rasmi. Na kufikia leo muda huu jumla ya wanawake 180 wameweza kuhudhuria kambi la mwaka huu. Kati hawa wanawake 30 ni viongozi wa idara na wamama wachungaji wako 20. Namba 4, kuratibu utegemezaji wa wachungaji katika idara makanisani kwao. Katika jimbo letu mzunguko wa utegemezaji wa wachungaji katika makanisa ya mahali pamoja huanza mwezi Oktoba mara baada ya kumaliza kambi yetu ya taifa. Kwa hiyo kuanzia Oktoba mwaka jana hadi sasa jumla ya idara 30 zimefanikiwa kutegemeza wachungaji. Katika hili tunamshukuru Mungu sana kufanikisha. Kambi ya taifa, jumla ya wanawake 25 kutoka jimboni kwetu walihudhuria kambi ya taifa huko Dodoma iliyofanyika mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Mahudhurio yalikuwa kidogo na sababu zilizokuwa zinasikika ni gharama kubwa ukijumlisha usafiri na ada ya kambi ambayo inakuwa ni shilingi 100,000 kwa mtu mmoja. Hii gharama haiwezi kuepukika. Kwa hiyo tunaendelea kuwatia moyo wanawake wajipange mapema kwa kuweka pesa kidogo kidogo ndani ya mwaka mzima ili waweze kuhudhuria. Na pia kufungua idara katika makanisa mapya. Tumefanikiwa kufungua idara katika kanisa la Sinai Masaki B Mabwepande kwa mchungaji Tito Charles tarehe 25 mwezi wa 11 2023. Na pia tumetembelea idara ambayo imeingia jimboni hivi karibuni katika kanisa la Chasimba kwa mchungaji Mwagama siku ya tarehe 4 mwezi wa pili 2024. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya utumishi huo. Kwenye mafanikio hayakosi changamoto, ziko changamoto. Changamoto ya kwanza, changamoto kubwa tuliyoiona katika mwaka unaomalizika wa utendaji kazi wetu ni ratiba za utendaji kazi wa kanda, taifa na jimbo, ambayo inatufanya sisi jimbo kukosa muda wa kufanya maombi mara kwa mara kama tulivyopanga katika malengo yetu, kwa sababu ratiba zimekuwa zikiingiliana. Na kwa mwaka huu tumefanikiwa kuwa na maombi ya jimbo peke yetu mara moja tu kabla ya kambi hili. Mahudhurio hafifu ya viongozi wa idara kwenye vikao vya jimbo vya kila mwezi. Viongozi wengi wamekuwa hawahudhurii vikao hivyo. Namba 3, mahudhurio hafifu ya viongozi wa idara na washauri wao kwenye kongamano la kitaifa la Dodoma. Ombi. Baba Askofu, tunaomba wewe na ofisi yako kuendelea kuwahimiza wachungaji Wawe wanawahimiza wake zao na viongozi wa idara makanisani kujiandaa mapema ili waweze kuhudhuria kambi la taifa, kwani huko taifa masomo yanafundishwa na viongozi wetu wa kitaifa. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotuwezesha kuyafanya kwa kipindi cha mwaka mmoja chini ya uongozi wako Baba Askofu. Na pia tunawashukuru viongozi wa idara wa chama cha Mahali Pamoja kwa ushirikiano wao kwetu na kufanya kazi pamoja na sisi. Mungu awabariki sana viongozi wa idara. Shukrani ya tatu zaidi sana tunawashukuru wachungaji wote kwa kutusaidia kuwahimiza wanawake kutumika katika idara hii, hasa kwenye kambi hii imekuwa ni kambi ya tofauti. Amen. Mwisho, ripoti hii imeandaliwa na ofisi ya WWI Jimbo na kusomwa na Katibu Elizabeth Bilegea tarehe 20 mwezi wa pili 2024. Naomba niwasilishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi na mimi sasa muda wangu wa kusimama hapo umefika mwisho, na moja kwa moja nimkaribishe katibu wa jimbo Mchungaji Mwasota aendelee na ratiba iliyoko mbele. Karibu baba. Amen. Hebu tushangilie wakati mchungaji anaendelea.
Asante, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kubwa, Bwana Yesu asifiwe. Huwa mara nyingi mnasema, na ndio kauli mbiu ya kabla ya ile ya kurugenzi ya kwamba wanawake ni jeshi kubwa, na huwa tunasema wanaume ni jeshi dogo lakini kali kama komando. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunayo shukurani kama wana wa Mungu ambao Biblia inasema ya kwamba ni vizuri ndugu akikaa pamoja tena kwa umoja. Maana watu wanaweza kukaa pamoja lakini hawapatani, hawako umoja. Lakini Biblia inaagiza ya kwamba tukae pamoja tena kwa umoja. Kabla sijaendelea, niweke sawa jambo moja linalohusu televisheni, ya kwamba EAGT sasa ina TV yake inaitwa Sibuka, lakini ni TV ya EAGT na iko kwenye kingamuzi cha Star Times ambacho ni kingamuzi cha serikali, lakini channel ni 134. Channel ni 134. Nina uhakika kwa sababu naangalia kila siku. Kwa hiyo nadhani tu ni ulimi kuteleza. Unaweza kwenda kutafuta kwenye zilizotajwa, mbona sioni? Iko 134. Na hapo pia nikazie ya kwamba wewe kama ni mwana EAGT na umekuwa ukitoa pesa ya mpango mkakati, kipaumbele ni pamoja na kumiliki mawasiliano ambayo ndio hayo yamekuja sasa. Ajabu ni kwamba tena mwana EAGT huna kingamuzi na hauna mpango wa kununua hicho kingamuzi na kuona kinachoendelea huko kwenye TV yako. Na hata mwaliko upo ya kwamba kwaya sasa zipelekwe kwenye kurugenzi ile kwa ajili ya kwaya zetu kuonekana kwenye TV, lakini iwe na ubora. Nimebarikiwa sana na kwaya ya wamama hapa, mmeimba yani ujumbe safi, step safi, kila kitu iko vizuri. Sasa na mimi ni mwimbaji, huwa nakosa uvumilivu. Mdundo ukipigwa na nikisikia na ujumbe uko vizuri, nasikia na vibrate na tingishika tu pale pale nilipokaa. Kwa hiyo Baada ya kufanya shooting ama kanisani kule mna kwaya nzuri na wameshuti vizuri iletwe, lakini ubora ndio unaotakiwa. Mpaka sasa kwa ripoti ya mkurugenzi wetu wa MIMA ni kwamba flash ama DVD karibu 2000 na zimepelekwa, lakini zenye ubora ni 120 na. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nyingine walirekodi ile ile chap chap, macho hayaonekani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri wewe mchungaji na mama mchungaji na wote tuko hapa, ubora uzingatiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba Askofu na kamati yako, mkurugenzi wa WWI wa jimbo ambao ni mwenyeji sasa, mmepokea wajumbe kutoka jimboni na nje ya jimboni, uongozi wa WWI ngazi ya taifa, kanda na majimbo mengine, pamoja na jimbo Doto na majimbo mengine WWI kutoka sehemu mbali, hata kutoka mkoani kama walivyosema wenyewe, kutoka mkoani. Wote kwa ujumla na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ukija kwa wachungaji pamoja na viongozi wa idara zetu nyingine, maana ni mkurugenzi mmoja WWI, lakini tunazo 8 katika EAGT. Sasa wote tunaheshimu uwepo wenu na hata watumishi wa Mungu ambao si kama ni kwa mara ya kwanza wachungaji pia wanawasindikiza wake zao kwenye kambi ama dada zao ama washirika wa WWI nao wamekuwepo kwenye kambi. Mimi niseme wachungaji, hizi ndizo shughuli wa mama wanazozifanya. Ukisikia wanasema tunaenda kwenye kambi, liwe la jimbo, la kanda, la taifa, yani tafuta nauli, simama na yeye, mtume aende, kuna mazuri mengi. Na hapa mlioyaona ni salamu, lakini masomo yakianza ni hatari kwa ajili ya faida ya kanisa, faida yako pia mchungaji na huduma yenu, na faida katika mwili wa Kristo, na hasa katika kanisa letu zuri sana hili la EAGT. Kabla sijatambulisha viongozi walioko mbele hapa, kwanza kabisa ningependa Baba Askofu uweze kujua unazungumza na watu gani walioko hapa. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuwatambulisha. Naposimamisha mchungaji na mke wake anasimama, kama yupo, kama ana mke anasimama, na washirika waliotoka kwenye hilo kanisa wanasimama kulingana na idadi yao walioko hapa wachungaji. Kuna wengine wawili watatu ambao imetokea misiba, ninazo taarifa zao, ili ya kwamba askofu atakaposimama ajue anasimama kuzungumza na watu kutoka wapi. Sije ikaonekana amekuja mchungaji, mama mchungaji amebaki, au mama mchungaji amekuja, mchungaji hayupo, lakini taarifa wanazo, na tutafanya kwa haraka sana zoezi hili ili mambo mengine yaweze kuendelea. Na kwanza kabisa nikaribishe kurugenzi ya CGM iliyoko jimboni, viongozi wa CGM, viongozi wa CGM. Mkurugenzi amefiwa jana na mshirika wake, tena ni mzee wa kanisa, na amefia nyumbani kwake wakati walipokuwa amelazwa hospitali, ametoka. Maana huyo mshirika ni mzee wa kanisa, lakini mume wake alikuwa hajaokoka. Basi wakamchukua pamoja na mama mchungaji ili kumlea pale, kuangalia anaendeleaje. Jana amefariki. Kwa hiyo mkurugenzi wa CGM yuko msibani sasa hivi, mchungaji Elisha Zunda. Lakini wale wengine, wewe si ni katibu? Wenzako wako wapi? Unaona? Asante. Kabidhi ile sadaka yenu kama ya CGM kama ulivyo utaratibu wetu. Nenda kamkabidhi mkurugenzi wa jimbo, kama una la kusema kamsemee kwenye sikio. Na kila kurugenzi inafanya namna hiyo, kwa sababu hizi kurugenzi zinalelewa na ofisi ya jimbo na askofu. Na askofu alisema ya kwamba kurugenzi fulani inapokuwa na shughuli ya kambi, Basi zingine ziwatie moyo. Asante. Ndio uzuri wake ni kwamba yeye ni katibu na anaenda kutoa kwenye wallet, anakabidhi. Haya, kurugenzi ya Tebe, kiongozi wa Tebe kakabidhi pale. Nendeni kule, nendeni kule, nendeni kule. Na kama aliyetangulia mbele tunamuitaga Mama Tebe ama Dada Tebe. Ziko kwenye simu, wanasema watawashughulikia. Mmeshakabidhi eh? Good. Na kurugenzi ya Huski, simameni, nendeni mkakabidhi pale sasa hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mkurugenzi ameshika mkononi na anaenda kukabidhi. Tunawatia moyo mama zetu ama wenzetu hawa wa WWI. Kurugenzi ya siku nyingine nilikuwa pale Banana kwa mchungaji Mkama, wakati ndio imeanzaanza idara ya wababa. Sasa aliyesimama mzee wa kanisa kutangaza wababa tubaki tupate uongozi. Sasa akawa anashindwa jina lile wakati ule. Akasema tunataka tuanze WWI ya kiume. Kanisa zima lilicheka kama tulivyocheka. Inaitwaje sasa jamani, sikia hiyo. Mradi WWI lakini ya kiume. Sasa kiongozi wa WHI, simama popote ulipo mkurugenzi, toka pale kabidhi, kwa sababu hilo ni makubaliano ambayo pia mkifanya shughuli zenu huwa wanasimama na ninyi. Asante sana. Mimi najua tu jeshi dogo lakini kali.